Kwa jina naitwa Rafaeli Olodi. Ni mwenyekiti wa wafanyakazi tawi la Tuko Sunflower.
Sawa.
Moto ilianza sikuwepo eneo hilo saa hizo. Baada ya kupata taarifa tumewasili sehemu ya tukio, tukaona moto inawaka inateketeza godown ya pamba.
Kwa kweli chanzo kwa taarifa za awali mpaka sasa hivi hakijajulikana, lakini wataalamu wapo wanajaribu kuangalia chanzo ni nini, kwa sababu katika godown lile normally, katika magodown yetu sisi hatuweki umeme, taa za umeme hakuna kabisa. That means hakuna wiring. Kwa hiyo athari ya kwamba labda kuna waya au umeme umeleta hitilafu haitakuwepo. Kule ndani kuna aina fulani ya pamba inaitwa combine oil, waste ya combine oil.
Kilichoungua kwa upande wa binadamu hakina madhara, lakini kwa upande wa rasilimali ambayo ilikuwepo mle ni pamba ambayo ilikuwepo kwa ajili ya kuwa processed na kutengeneza bidhaa mbalimbali kama nguo, mashuka na kadhalika. Na chanzo mpaka sasa hivi wataalamu wa fire wanaendelea kuchunguza, kwa hiyo itakuwa ni mapema sana kuanza kutoa kwamba chanzo ni nini. Kwa hiyo tuache wataalamu wamalize kazi yao, na sasa hivi kinachofanyika hapa ni juhudi za kuhakikisha kwamba moto unazimwa ili usihamie kwenye magodauni mengine ambayo yako karibu na hili godown.
Tukio la taarifa hii ya moto tulipokea majira ya saa 6 kupitia simu yetu ya 114 ambayo ni simu maalum kabisa kwa dharura zozote za maokozi au kuzima moto. Kwa haraka kabisa tuliweza kuwahi kwenye eneo la tukio, japokuwa tulipofika eneo la tukio tuligundua kwamba taarifa hii ilichelewa sana kutufikia, kwa sababu inasemekana moto ulianza mapema zaidi majira ya saa 5. Kwa hiyo tumekuta ghala ambalo lilikuwa linahifadhiwa pamba limeshaungua kwa asilimia kubwa kiasi kwamba bati na kuta zake zilikuwa zinaonekana zinanyufa kutokana na joto ambalo limetokea kutokana na moto huo. Kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kudhibiti moto huo usiweze kuathiri maeneo mengine ya kiwanda hiki, kwa sababu chumba kilichofuata baada ya hiki ambacho kumetokea moto huu ni chumba ambacho ni mashine maalum kwa ajili ya kuchakata pamba hii kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo nguo. Japokuwa kulikuwa na changamoto za hapa na pale kwa kupata maji mengi kwa kiasi cha kutosha, kwa maana kwamba tulikuwa tunatumia gari mbili. Sasa kiwango kilichokuwa kinaingia kilikuwa kidogo kuliko kile ambacho tunatoa kulingana na pressure ya magari yetu ambayo inatumia, kwa sababu pressure ya magari yetu ni kubwa zaidi kiasi cha baa 3 mpaka baa 5. Kwa hiyo maji yaliokuwa yanaingia yalikuwa yanaingia kwa kiasi kidogo, na maji ambayo tulikuwa tunazimia moto yalikuwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo ikawa inatulazimu wakati mwingine kutoka eneo la tukio kutumia gari moja kwenda kuchukua maji eneo lingine kuweza kudhibiti moto huu.